Hello, habari. Kwa majina naitwa Anthony Mlelwa, ni mkurugenzi wa Dienacademy. Niko hapa na bwana Yes, ni content manager wa Dienacademy, na leo hii kupitia session zetu ambazo tunazifanya kila wakati, lengo kubwa likiwa ni kutoa mwanga na awareness kwa ajili ya watu kufanya kuwa na usahihi katika kuengage na ulimwengu wa sarafu digitali lakini na blockchain kwa ujumla.
Smart Easy.
Sasa leo hii kuna kitu kimoja ambacho tumeona kwa sisi tuweze kukitolea ufafanuzi kwa upande wetu kutokana na experience pamoja na elimu tulionayo kwa lengo la kuweza kuongeza mwanga zaidi kwa wananchi na watu wote ambao wamekuwa wakitufuatilia. Pressure ya namna ya kuadopt mfumo wa matumizi ya sarafu digitali na teknolojia ya blockchain kwa ujumla imekuwa kubwa sana, na basically nimeona hata juzi kuna gazeti moja limeandika BOT ya suasua kuhusu matumizi ya sarafu digitali. Lakini sisi leo tukataka kuangalia nini usahihi wa matumizi ya sarafu digitali na ni namna gani kunahitajika ili kuweze kuwa na urasimisho sahihi wa matumizi ya sarafu digitali na teknolojia ya blockchain, na madhara kama ikitokea urasimisho huu utakuja bila utaratibu mzuri, madhara yake yatakuwa ni nini? Kwa hiyo tutakuwa hapa na mwenzangu Wizi, tutadiscuss alafu then hapo chini kupitia comments zenu tutasikiliza mawazo yenu pia. So kabla hatujaanza kuzungumzia kuhusu blockchain, hii industry ya blockchain ambavyo imekuja, watu wameengage nayo, can you try to share your side kwamba wewe ume experience kitu gani, namna gani hii adoption imekuwa ikienda kutoka nchi moja nchi nyingine na watu tofauti tofauti in terms of individual level?
Ya, ni kwamba kwa kifupi ni kwamba tulivyoweza kuona kwa sababu kinachofanya watu wengi waweze kupenda sana mfumo wa blockchain ni namna ulivyokuwa, mfano mfumo ulivyokuwa uko robust, yani una security nzuri sana, yani features zake zinafanya watu wengi sana wachague kutumia ile system kwa wingi zaidi. Kwa hiyo hiyo imepush sana hasa hasa individuals wengi sana waweze kuona kwamba huu ni mfumo utawafaa kwenye sekta mbalimbali, hiyo masuala ya cryptocurrencies, masuala ya NFT na vitu vingine, kwamba wanaona benefits nyingi sana upande wao. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha watu na kupenda mfumo wa blockchain, lakini hiyo hapo imekuwa kwa wachache, kwa sababu wanaoelewa fundamental ya blockchain yenyewe ni watu wachache sana. Wengi sana wanafuata tu zile pressure Mtu akisikia tu NFT anataka tu anunue tu ajina nini, lakini kwa wale wanaojua kwamba hii hapa itaenda kusave au kupreserve hati miliki za hati zao labda, au kufanya miamala ya pesa zao kubwa kwa uharaka na usalama zaidi, kuwa na trustful information handling au yani kuwa na trustful data collection system ambao kama blockchain wanaofanya.
Terminologies na nini.
Wanaoelewa hizo vitu wanakuwa wanawiwa sana kutumia huu mfumo, lakini imekuwa ni kwa watu wachache ambao wanaoelewa, lakini wengi sana wanafuata tu kwa peer pressure, yani kwa kufuata tu ile pressure ya media mbalimbali.
Naam. Kwa hiyo ina maana tukizungumzia kwa kuongezea hapo ni kwamba watu wengi sana ambao wamekuwa wakiadopt mfumo wa matumizi ya sarafu digitali na teknolojia ya blockchain mara nyingi imekuwa ni mawazo binafsi au tuseme research binafsi, yani DYOR, do your own research, kwa sababu basically ina maana hakuna asasi ambazo zimekuwa zimekuja na mtiririko au na mtaala maalum wa kuweza kutusaidia kujua kwamba kipi ni sahihi cha kufanya na kipi sio cha kufanya kwenye ulimwengu wa sarafu digitali na teknolojia ya blockchain. Na kitu kibaya zaidi ni kwamba teknolojia ya blockchain inapokuja au ukuaji wa maarifa kwa binadamu ni kama matofali yanavyojengwa kwenye nyumba. Kama msingi ukiwa mbovu, basi hata ukijenga vizuri juu lazima nyumba itaporomoka. Sasa ndio jinsi ambavyo ilivyo. Sehemu kama Afrika, nchi kama Tanzania na nchi nyingine pia, level ya teknolojia adoption iko chini bado. Hata ile ya kawaida ambayo iko centralized bado iko chini. Sasa ukimuunganisha mtu na kitu cha blockchain, mara nyingi tunategemea matokeo ambayo ni majuto kwa watu wengi, sio matokeo yale ambayo tumetarajia. Na kwa sababu watu wengi sana tumekuwa tukiwa hatuna ile do your own research inakuwa iko effective kama mtu na knowledge na kile unachoenda kukitafuta. Lakini kama hauna knowledge na kile unachoenda kukitafuta, mara nyingi unaweza ukaenda kuibua matango pori zaidi ambao kwa namna moja au nyingine siku hizi kwa Tanzania na Kenya, whatever places, ukibahatika kutengeneza pesa fulani ukaonekana una hela, watu wanaamini unachokiongea kila kitu ni sahihi, na wasijue hata hiyo pesa umeipata vipi, lakini wanaamini unachokiongea ni sahihi. People hawawezi kudifferentiate kati ya elimu na pesa. Yaani mtu kubahatika kuwa na pesa na ujuzi wa kitu fulani, watu hawajui kutofautisha hicho kitu. Kwa hiyo ukiangalia unakuta adoption ya watu wengi sana imerely kwenye mihemko na perception ya watu, na uhalisia wa jinsi teknolojia ya blockchain inavyotakiwa ifanye, it's very different. Kwa sababu watu wengi sana wanajua terminologies tu, mtu anajua smart contract, blockchain, NFT, anajua kuizungumzia kwa nadharia, lakini ukimwambia aielezee katika vitendo in a simplified way ambayo itamsaidia mtu kuweza kujua kwa aha, ina maana mimi na kampuni yangu Ili niweze kumanage data zangu vizuri bila kuchanganya changanywa, kumbe nikitumia blockchain katika mfumo labda wa Chainlink au mfumo fulani unaweza ikawa secured na ukaminimize cost. Kwa sababu watu wengi wanaamini blockchain is all about cryptocurrencies peke yake, kumbe ni kitu ambacho kiko very broad. It's an underlying technology, ina vitu vingi sana juu yake. Sasa nini usahihi wa mtu kujua ni teknolojia gani na mfano, hata tukizungumzia upande wa serikali in the government level adoption, yani priorities kwamba okay, mfumo wa blockchain umekuja, kuna cryptocurrencies zipo hapo. Je, priorities za adoption ya mfumo wa blockchain zianzie katika sekta gani? Kwa hiyo hicho nacho ni kitu cha msingi sana cha kuzingatia, kwa sababu mtu mwingine ukimention blockchain anazungumzia cryptocurrencies peke yake, lakini we have NFTs, we have supply chain for data management, we have NFT for intellectual property ownership. Tuna vitu vingi sana. Sasa lazima uangalie kwa nchi yako husika ni sehemu gani ambayo unahisi blockchain inaweza ikapewa priority ya kuwa adopted kabla ya kitu kingine. Although huwezi kudifferentiate blockchain na cryptocurrencies kwenye kuadopt mfumo wa matumizi ya teknolojia ya blockchain, kwa sababu crypto ni kama inatengeneza decentralization power kwenye verification ya data ya blockchain husika.
Yeah, exactly.
Yeah, sijui kwa upande wako kwenye adoption level, upande wa government au a large community at large, ukiachana na hii person to person level.
Yeah, mimi ninachokiona ni kwamba ulichokiongea kimekaa vizuri sana kwamba umeweza kugusia ni namna gani serikali zinaona kwa mtazamo wake kwamba je, sisi tuna umuhimu wa kuja huku au na sisi bado. Lakini hii blockchain technology ukiangalia fundamentally ni kwamba imebase sana kuwa empower watu na vitu vyao wanavyovimiliki viweze kuwa katika mfumo mzuri.
Watu.
Yani kama mimi na pesa yangu basi nimiliki mwenyewe. Kama nitakuwa na art yangu nimiliki mwenyewe. Yaani kuepusha ile power ya mtu mmoja au chombo fulani kiendeshe kila kitu.
Kumanipulate au yeah.
Kwa hiyo kwa serikali ina play part kubwa sana kwenye masuala ya ukuaji wa blockchain technology kwenye nchi kadha wa kadha. Hilo jambo limekuja kuwa ni crucial kwa sababu tunajua serikali ndio inayomiliki watu. Yeah, sisi watu ni mali ya serikali kama tunavyojua. Kwa hiyo serikali lazima iweze kumonitor teknolojia ya blockchain kwenye kila sehemu kwamba je, utumiaji wake unakuwa unaacha usalama gani kwa raia wa nchi ile husika. So hapo kuna vitu viwili. Kwa mfano serikali nyingine wanaweza kawa wanautambua ule mfumo wa blockchain vizuri, wakaangalia sekta mbalimbali ambazo wao wanaweza kuchukua nafasi ya kuwa frontier, wakaenda pale mapema, wakaangalia namna gani wanaweza kuintegrate mfumo fulani ambao ulikuwa mara ya kwanza, mfumo kama labda kukusanya kodi na vitu vingine, ku make sure kwamba hivi zile system, yani zile information zinakaa kwenye right way, na ku make sure kwamba wanaweza kuutilize ile blockchain power ku make sure kwamba kile ambacho wanakiintend kifanyike kiende kwenye usawa mzuri. Kwa mfano tunajua wazi kwenye kuendesha miradi mbalimbali pesa huwaga haiendi vizuri kwa viongozi au kwenye idara husika. Kwa hiyo serikali nyingine huwaga wanaona kwamba kwa sababu unajua hii mfumo uko very straight, hamna kumanipulate data na nini.
Labda mambo
Tukitumia hivyo katika kugawanya pesa kwenye sekta mbalimbali, tunajua kwamba pesa inaenda sehemu gani. So wakiwa na hiyo, kwa mfano wakiwa na hiyo mentality ya kutaka kutunza kumbukumbu nzuri za matumizi ya pesa au kukusanya kodi na vitu vingine, itawasaidia. Ndio maana kuna nchi nyingine zimeweza kuwa na mwamko wa kwanza kufanya vile vitu. Nilikuwa naangalia juzi kwa mfano hiyo El Salvador ilikuwa ni nchi ambayo inaongoza kwa crime rate kubwa na vitu vingine vingi, lakini yule rais alipofika pale amekuwa na muono chanya, mtazamo chanya kwenye maendeleo. Akaanza kutengeneza system ambayo itafanya nchi yao iende vizuri, masuala ya financials, akaadopt blockchain technology mapema kuweza ku make sure kwamba hivi matumizi ya digital currencies au blockchain technology unakuwa unachangia yani masuala mbalimbali yaende katika mfumo ulionyooka, kwa sababu ndio blockchain inafanya hivyo vizuri sana.
Ulionyooka.
Kwa hiyo hiyo hapo kwenye mataifa mbalimbali ambayo yana mtazamo chanya kuhusu hilo swala, kujua pesa zinakwenda wapi, kuto kupoteza thamani ya pesa ya nchi kirahisi rahisi, wana adopt blockchain technology au cryptocurrency kwenye mfumo fulani, wanaweka pale ili iweze kusaidia wao kumanage pesa za wananchi. Na pia kitu kingine pia, serikali sio lazima tu kutumia ule mfumo, hata pia kumanage ule mfumo kwa raia. Kwa sababu serikali hizo adopt blockchain technology sio lazima watumie crypto fulani au CBDC fulani kwamba wanatumia, hapana. Wakiwa na ule uelewa, wakiwa na ile regulation power nzuri au mfumo mzuri wa kuendesha inakuwa ni nzuri sana.
Kumanage namna watu kuadopt.
Tumeona kama Marekani, SEC imekuwa ni frontier mkubwa sana kwenye kuongoza raia wa nchi ya Marekani kwenye blockchain technology, yani jinsi ya kuadapt kwamba jamani, msifanye hiki, fanyeni hiki.
Fanyeni hiki.
Kwa sababu tunajua wazi kwamba hivi watu hawezi kuwa separate na vitu ambavyo ni vibaya, yani evil things. Watu drug dealers wapo. Hawa hatuwezi kuwakwepa, na serikali zinajua kitu kipo. Kwa hiyo ukisema uache tu kawaida hivi, watu watachukua advantage ya ile decentralization, ile kuwa pia ile anonymity ile pale, wataitumia vibaya, watakuja kuharibu amani ya nchi na vitu vingine. Kwa hiyo serikali kujiingiza kule Inakuwa inafanya jambo jema sana. Kwa mimi naamini serikali kuingia kule ni vitu viwili. Aidha wanatambua umuhimu wa wao kama wao kujiingiza ndani ya system kuitumia kwa manufaa yake binafsi serikali, na pia au kutengeneza usalama kwa raia. Lakini hiyo hoga inakuja mpaka waone kwanza raia wana mwamko mkubwa sana kwenye hilo swala, au kuna mambo mengi tunawasaidiaje.
Ndio waone kwamba namna gani wataweza kumanage.
Lakini kama ulivyosema kwamba kwa nchi za Afrika kama Tanzania tuko nyuma sana kwenye hili swala. Kwa sababu gani? Bado mwamko wa watu wenyewe hiyo teknolojia huko mdogo sana.
Kuhusu teknolojia.
Kwa hiyo serikali bado haioni threat ya kusema kwamba ngoja tufanye kitu fulani. Tumeona India, India ni nchi yenye watu wengi sana. Na India ni nchi ambayo teknolojia iko mbele sana. Kwa watu wengi sana kule wanatumia sana masuala ya smartphone payment za simu na nini na nini, wame advance. Ndio maana unaona juzi kati Binance kule kama imefungiwa kidogo kwamba wafanye regulation.
Wali haste kidogo.
Namna gani tunafanya hii integration ya
Proper usability ya hii.
Na wananchi kwa kuna usalama. Kwa hiyo ni jambo jema sana.
Yeah, na nadhani.